mzigo kumtolea Bwana, unasikia kama ni usumbufu katika kazi ya Mungu. Ukifikia hapo, wewe una matatizo. Dalili ya tatu ya kupoa kiroho ni hali ya kuwa vuguvugu, hauko moto, hauko baridi. Yesu alionya kanisa moja katika Ufunuo sura ya 3:15, anasema umekuwa vuguvugu, humo hubaridi. Sasa analionya, anambia hali hiyo, nitakutapika utoke katika maisha yako. Je, hata na sasa anaambia ukumbuke wapi kuangukia ukatubu. Kwa hiyo tunaweza kufikia hali ya uvuguvugu, si moto, si tupo katikati, hakuna dhambi zingine, upo upo tu. Ufunuo 3:15 anasema, hii ni ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Laodikia: na ajue matendo yako ya kuwa hubaridi wala humoto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Maana katikati, huku hauko, huku hauko. Sasa na unakubaki pale ukasema mimi si mbaya sana, mimi chochote kibaya, lakini kweli wewe ni mtu vuguvugu. Yesu anakasirishwa na hiyo hali, anasema nitakutapika kwa yangu, maana afadhali ama ungekuwa baridi au moto. Usikose nne, usiwe nusunusu katikati, ama upande wa moto ama upande wa baridi. Kwa hiyo hali ya kupoa kiroho inaweza kuangukia watu kama tunaona Laodikia wakafika mahali pa kuwa katikati. Katikati. Jambo la nne, dalili ya mtu kupoa, hali ya kufurahia yale yasiyompendeza Mungu. Yaani unasikia vizuri sana, unayafurahia, unayafurahia. Na ninaweza kujua watu wengi unafurahia. Kipimo hicho tu, hata kwenye simu yako huko ukianza kuangalia mangono kuanzia asubuhi mpaka jioni, vijana, si ndio unafurahia wako uchafu, unafurahia. Unakaa kwenye runinga unaangalia wanawake wako nusu uchi wakikata viuno, na wewe Kristo basa basa nani wewe lala, yaani utumia hata muda wa kuomba Mungu, yaani macho yako masaa yote hayo ulisha moyo wako hayo, halafu sasa wewe una moto wa Mungu inanyonya yako, unafurahi, unafurahi, unasikia vizuri ukisikia zinazungumzwa. Umepoa na unajua moto kwa lolote. Nilikuwa kule siku miwili iliyopita na ile kubwa sana ilifurahia sana maneno yale wameandika yale katika Mambo ya Walawi sura ya 7. Moto utalindwa katika madhabahu usizimike. Sasa wameandika Bwana pale. Baadaye kama ufunuo ulikuja, nikasema tutashangaa. Unakula uzinzi kwenye simu yako, unakula uzinzi kwenye ma TV pale, unakula uzinzi kwenye nasemaga nini? Sasa nakuwa mzee naanza kushindwa kutamka maneno mengine, lakini mmeelewa nataka kusema nini. Yaani unaweza kukuta watu wanaangalia hiyo tamthilia, si tamthilia. Yaani hata kutaka tuangalie nyimbo, rudisha kule kwa tamthilia tuone watu wanafanya michezo ya hovyo hovyo huko ndani, mambo ya hovyo. Wewe ndio unafurahia. Hauko salama, hauko salama. Na hiyo imepata hata wahubiri wakubwa, wachungaji wenye heshima. Anaenda kwenye hoteli, anaangalia kwenye runinga usiku picha za ngono. Wenyeji wake wanapoenda kulipa bili wanakuta kuna bili pia. Mchungaji huyu mhubiri wa maarufu alikuwa anaangalia, anawochi picha za ngono. Yuko salama huyu? Yuko salama huyu? Kupoa kiroho ni kuanza kufurahia yale mabaya. Huo ni vibaya, unacheka tu, unasikia vizuri. Wewe hauko sawa salama. Nisome maandiko. Petro ya pili sura ya 7 mstari wa 9. Na ndivyo shetani anachukua watu wa Mungu, anaingiza mambo wapo, lakini kwa kweli wameshaathirika, hali yao ya kiroho imeathirika. Na kama tutaona Mungu katika ibada zetu, tutaona waimbaji wakiimba Roho Mtakatifu atashuka. Hamna. Petro ya pili sura ya 2 mstari wa 7 na wa 9 inaandikwa hapa: akaokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Lutu anakaa kwenye lango la Sodoma na Gomora. Lango la Sodoma na Gomora, maisha ya Sodoma na Gomora ndio ambayo nyakati hizo tunaishi nazo, nyakati za Sodoma, nyakati za Gomora. Dhambi zilikithiri, mtindo wa maisha ya Sodoma na Gomora, wakakataa ndoa halali, wakaamua kuoana mke kwa mke, mme kwa mme. Haya hayaanzi leo, hata wakati wa Lutu ule watu walifanya hayo. Waliishi maisha yayo, maisha mabaya machafu sana. Na Biblia inatuambia Lutu akikaa pale akateseka sana kuona yanayoendelea katika Sodoma na Gomora. Hakuyafurahia hata kidogo, hakuyafurahia hata kidogo, akajitesa nafsi yake. Narudia tena, tunakupima kama wewe, ikiwa wewe una huzuni na mabaya haya, lakini kama wewe mshabiki kama wako kwa mambo ya una matatizo. Matatizo. Lutu akateseka sana, hasikii vizuri kuona yanaendelea Sodoma na Gomora, nafsi yake ikahuzunika na vibaya.
Wakatazama tafuta ile nyumba usiku kucha wakupata. Na asubuhi Mungu malaika wakamchukua Lutu toka Sodoma. Hawa watu wanastahili hukumu, wameiba kwa hukumu, wameiba, wanastahili kupata hukumu. Biblia inatuambia wakapotoka, Mungu akanyesha unaitwa moto na kiberiti katika Sodoma na Gomora, vikachomeka, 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 vikachomeka. Na Mungu kwa hasira yake, maana anachukia ubaya, vikachomeka. Na pale vikochomeka ilikuwa Sodoma na Gomora, kukatokea pia bahari. Futa kabisa uovu ulikuwa unaendelea pale. Ndugu zangu, tunaweza kupoa kiroho tukaanza kufurahia mabaya. Amina. Lutu alihuzunishwa alipoona, lakini pia imeandikwa aliposikia. Yaani anaishi kila siku ndio anaona yale, anaona pale, anaona kule, anaona kule, anaona kule, mabaya mabaya sana. Tunaishi nyakati kama hizo za Sodoma. Mtu mmoja akanitumia kilipu, sasa ni miaka 3 imepita hivi, kwamba wazungu wameharibika sana sana, kiasi kwamba zinatungwa sheria za sema jimbo moja kule Kana imetungwa sheria anaweza kuoa mtu akafunga ndoa na yeye, ana nguruwe na yeye kabisa, na ni sheria. Maana kasoma si wadhabu kule Uholanzi, jimbo limeruhusu popote mkisikia pale ngono fanya tu, katikati ya mchezo, kwenye stadium, kando kando ya mtaro, kwenye mabustani. Halafu anakuambia mind your business. Usiame sisi, wewe jali shughuli yako, sisi tuna biashara yetu hapa. Unahangaika, unahangana. Na hiyo ni dalili ya kwamba tunaishi nyakati za Sodoma na Gomora. Na tusipolinda maisha yetu, pole pole hata sisi tunaanza kuathirika na Sodoma na Gomora. Wakati Mungu anataka kuchoma Sodoma, ikabidi na kwa ajili ya maombi ya Ibrahimu. Sasa kwa ajili ya maombi ya Ibrahimu Mungu akamuokoa, akamtoa. Tunasoma kuanza kutoka na ni moja, jiokoe ng'ambo kule. Lakini maskini wa Mungu, nimehubiri maneno hayo wakati fulani nikasema ni hatari sana maisha ukaanza kuishi bila kuongozwa na Mungu. Ni tamaa fulani na kupeleka peleka. Nilisema asubuhi na wapi. Na unajua ile tamaa iliyomuongoza Lutu mpaka na ile ile tabia ya kurukia mambo bila uongozi wa Bwana ikaendelea kwa mzee Ibrahim. Ibrahim akamwambia, kijana, chagua wewe, ukienda kushoto mimi naenda kulia, ukienda kwenda kushoto. Chagua. Biblia inasema kwamba Lutu akaliona bonde la Sodoma na Gomora ilikuwa kama bustani ya Mungu zamani, lina maji wakati wote. Bila uongozi wa Bwana akasema hapo hapo Mungu hapendi. Akajichagulia bonde, anafanya hesabu, hapo nitazalisha ng'ombe wangu, majani sita, maziwa nitanunua, nitalima mboga, nitauza katika soko lipo katika mboga, nitafuga kuku, mayai, soko lipo tu, nitatengeneza hela. Kweli nitatengeneza hela. Lakini baada ya kutengeneza hela, yaliona Sodoma na Gomora yalihuzunisha watu. Sio tu hivyo, hali ya Sodoma na Gomora pia ikaathiri maskini mke wake. Na maana anapotoka Sodoma na Gomora anasema hivi, ni kweli nitoka bila magorofa yetu yakiungua?
Na vitendo vyetu. Hapana, kidogo. Akakuwa nguzo ya chumvi. Akaishia hapo. Amepoteza mke, nimekuwa nikieleza kila wakati. Akapoteza juhudi miaka mingi, utajiri nao katika kuna Gomora, wote wenyewe ulibaki pale. Akatoka hivyo alivyokwenda mpaka kule ng'ambo ya mlima. Mungu atulinde, Mungu akusaidie, usipoe kiroho mpaka unalia uovu, unashabikia mabaya. Ukifika hapo, mimi nasema tena, mimi sijui moyo wako, lakini wewe thermometer inasimama mbele yako, jipime moyo wako ukoje. Unasikiaje unaposikia ubaya? Unasikiaje unaangalia picha zile mbaya mbaya kwenye simu? Unaangalia runinga, wanawake wako nusu uchi wanakata viuno. Unasikiaje? Tunapopoa kiroho tunaanza kucompromise, kukubaliana na maovu hayo. Tunaona kwani kuna ubaya gani? Tunaanza kuona mwanakwaya hata urafiki rafiki wa kimapenzi huko kanisani, wanasema kwani kuna shida gani? Tunaanza kukubaliana na ubaya. Hapana, tukifikia huko tumepoteza. Tumepoteza. Hali ya kupoa roho inakuwa hivyo, unafurahia maovu, huchukii ubaya, unataka ufanye makubaliano na ubaya. Mama kwa mama hapa, msichana wako analeta sukari na hujui imetoka wapi, analeta vizawadi wa zawadi na hujui amevipata kutoka kwa nani. Na yeye anasema tu he, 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 oh. Analeta vitenge hata hujui amevitoa wapi. Una compromise, unakubaliana na mabaya. Wewe ama ulishakufa au uko karibu kufa. Na utasikia huyo huyo mama anasema, sasa yule kijana, kwani kuna ubaya gani hata kuolewa na Muislamu? Kuna shida gani? Hataokoka tu. Wewe una matatizo, umekwisha wewe. Unalikataa neno la Bwana. Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Sasa wewe unaona hiyo ubaya, haya unahoji, kwani kuna ubaya gani? Kwani ubaya ni nini? Ubaya si neno la Mungu linakataa. Na kama kweli sisi tumeamua kwenda mbinguni, tunataka kulinda utakatifu, tutakubalianaje na mambo hayo? Ama tunataka kuahirisha kwenda mbinguni? Kuna wakati nimehubiri sana kwa wahubiri, nikasema ndugu zangu, labda hata kwa Wakristo, labda ndugu zangu tumeahirisha kwenda mbinguni. Kama tumeahirisha kwenda mbinguni, it's okay. Lakini kama tunamaanisha kwenda mbinguni, mambo maovu tusikitishe, mambo haya tusiyaunge mkono, mambo mabaya ya sapoti. Jambo la dalili ya kupoa kiroho ni hali ya kukosa hofu ya Mungu. Mtu hamuogopi Mungu tena. Kijana hamuogopi Mungu tena. Msichana hamuogopi Mungu tena. Hana hofu ya Mungu. Tunapokosa hofu ya Mungu, sasa tunafanya watu. Si hakuna hofu ya Mungu. Anafanya dhambi ngapi? Si hakuna hofu ya Mungu katika maisha yake. Hebu tusome Mwanzo sura 20 pale.
Mstari wa 6 na mstari wa 11. Watu wakikosa hofu ya Mungu watafanya maajabu, watafanya mambo hovyo. Mwanzo sura ya 20 mstari wa 6 na 11. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 6 baadaye tutaruka 11. Tusome mstari ule au tuanze mstari wa 4. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, Ee Bwana, taifa lenye haki. Hakuniambia mwenyewe ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa usafi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua kwamba kwa kuwa umkamilifu na kwa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia dhambi, usiende dhambi. Kwa hiyo sikukuacha huyu mwanamke. Basi sasa mrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii, na kuombea kuishi. Basi usipomrudisha, fahamu kwa hakika utakufa watu wale. Turuke 11. Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu, naye kwangu binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Tukomee tu. Lakini msingi wake ninazungumza ya kwamba kama watu wanakosa hofu ya Mungu watafanya mabaya. Ibrahimu kwa sababu ya kusafiri kwake na Mungu akajikuta amefika kule inaitwa Gerari. Na alipofika kule akakutana na, alipotembelea hiyo nchi na familia yake, wafanyakazi wa mfalme Abimeleki wakaona yule Sara mwanamke mrembo kweli kweli. Walipomwona mwanamke mrembo huyu wakaenda kumsifia mfalme. I said, kuna jamaa amehamia hapa. Ah, mwanamke mzuri sana. Sana. Kwa mke wako mzee mheshimiwa. Sasa ikabidi aitwe. Akaitwa Ibrahimu akaulizwa, je, habari yako mheshimiwa, vipi familia yako, vipi watu wako? Anasema tuko salama. Na yule mama je? Mama ni dada yangu. Kumbe sasa kwa safari hayo ikabidi Abimeleki amchukue mkewe. Sara akapelekwa ikulu, Ibrahimu akaachwa pale. Usiku alipotaka huyu mfalme kumkaribia, kumgusa, Mungu akamwambia hapana, umekufa wewe. Huyu ni mke wa mtu. Akalalamika, mimi aliniambia huyu dada yake. Mungu anasema nilijua ukamilifu wa moyo wako, nilijua wewe ni mtu mwaminifu kwangu, na sababu hiyo sikukuruhusu umguse huyu. Ndio maana nimekwambia huyu ni mke wa mtu, mrudishe. Usipofanya hivyo umekufa wewe, watu wako, madhara yatakupata. Baadaye akaanza Ibrahimu, Ibrahimu, Bwana niambia kwamba huyu msichana, huyu mwanamke ni dada yako. Bwana nidanganya. Sasa ninataka kumchukua mtu anaweza kumgusa na sasa kumbe sio. Akasema ni kweli. Usikie Ibrahimu anasemaje? Sikuwa katika nchi hii kama kuna hofu ya Mungu. Sikujua wenyeji wa nchi hii wanamwogopa Mungu. Jamani, kumwogopa Mungu kunatufanya tusimkosee Mungu, tusimtendee Mungu dhambi. Kijana anapotakwa mapenzi na yule mwanamke wa Potifa anasema, nikoseaje Mungu huu? Hakusema itakuwaje? Hakusema kaka zangu wakisikia itakuwaje? Hakusema wanyakwaya wenzangu wakisikia itakuwaje? Hakusema shemasi ikiwa itakuwa kumtendea Mungu baya. Anamuogopa Mungu. Ukipoa kiroho, hofu ya Mungu inakuwa. Kufanya dhambi unaona ni sawa tu. Unaona ni sawa tu. Kuchukua magendo unaona tu. Kupokea rushwa unaona ni sawa tu. Tumepoa. Viroboto wameingia kwenye jiko lako la kiroho, mayoka wamehamia, mapanya wanaishi hapo, mamende, mange imekuwa kao la nge. Wewe ukiweka moto, kuna nge anaishi hapo. Nyoka wanatokea mashariki, panya wanatokea mashariki. Mmoja anakimbia. Ndio maana muhimu sana katika maisha yetu watu Mungu wa Pentekoste, ya moto usizimike katika madhabahu ya moyo wako. Amina. Chochea moto katika moyo wako, kwenye madhabahu ya moyo, moto wa daima usizimike, moto wa kumpenda Yesu, moto wa kumtumikia Yesu, moto wa maombi, moto wa kusoma Biblia. Amina. Moto wa ibada. Inanitesa, inanitesa sana, inanitesa sana. Jumapili kanisa limejitangili mpaka kwa Jumatano inanitesa. Nikaambia Kitangiri, mimi sisitosheki. Tunahitaji kuomba, tuendelee kuomba. Tuombe moto penda ibada ushuke kanisani. Kwa sababu moto mpenda ibada, watu watafunga maduka waje kwa ibada katika Jumatano, maana wanampenda Bwana, wanapenda ibada. Hatuwezi kuwa Wakristo wa Jumapili peke yake. Hiyo ni dalili ya kwamba tumepoa. Mungu atupokee tena. Mungu atujie. Niliwaambia, Biblia inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtafanyaje? Nikatembelea Pemba mwaka mmoja, tena tu mara moja huko tena. Nikatemba kule, nilishangaa. Ikifika saa 7 ile zanaa ikilia, maduka yote yanafungwa msikitini. Wapentekoste wanafanya haya. Yaani na Jumatano ile masaa mawili kufika ibada, wanaona watapata hasara. Saa 10 ile zanaa inapigwa, maduka yanafungwa, wanaenda msikitini. Nikasimuliwa pia, unaenda kwa Mpemba saa ya ibada ya saa 7, una begi la hela, unakwambia ondoka na hela zako, nataka kwenda kusali kwanza. Mungu kwanza, hela yako baadaye. Pentekoste wangapi wanafanya hayo leo? Anang'ang'ania hapo tu, hata nikashilingi mbili kanakuja, yuko pale tu, hatoki pale. Sasa anaangalia kuomba Mungu aombe sala yake, hata hiyo ni sala moja. Hiyo ni nini? Hiyo ni dalili ya kwamba hatuna afya, tumepoa. Mungu atujilie, Mungu atujilie. Wangapi anasema haipashi hivyo? Wangapi anasema haipashi hivyo? Tumpende Mungu, tupende Mungu, tupende Itisha wa maombi, utakuta wanaokuja kuomba. Itisha kongamano la kuimba. Ndio elewa ninachotaka kusema. Tutaendelea, tutashinda vita vya kiroho kwa kuimba. Wapi Bwana? Wapi ndugu zangu? Ibn Abbas alikuwa mwimbaji hodari. Mtu mmoja aliniambia shetani alikuwa akanyaga hivi studio inalia. Music, music, music. Kwa hiyo hauwezi kumshinda shetani kwa music. Na napenda muimbeimbe tu vijana mrukeruke, kurukaruka. Lakini nataka kuambia hatushindi vita rohoni, hatusimami imara katika maisha kiroho tukifikiria kuimba peke yake. Tunahitaji kwa wakati na Mungu, neno lake, kuomba. Twende, hiyo ndio afya ya Ukristo. Hata tukisimama kuimba, si mbingu zijilie. Tukikosa hofu ya Mungu, kusema uongo sio shida, unadanganya tu. Sasa kuna hofu ya Mungu. Watu wakikosa hofu ya Mungu wanafanya kila ubaya. Kupaa rohoni kunasababisha mtu asiseme kweli, aimbe kidogo, aimbe kidogo. Nimesema nyingi sana, this is a challenge kwetu kama kanisa. Unakuta kijana wetu hapa ameaminiwa kwenye duka mtu fulani kuuza, anaiba. Ni mtu wa kanisa, mtu wa kanisa. Mtu anafika anasema mfanya fulani, mfanya biashara fulani, mshirika anasema tafadhali niweke Muislamu kuliko wao walokole. Sasa ikifika ni matusi kwetu. Matusi. Vijana si matusi hao. Waaminiwe Waislamu kuliko wewe. Uislamu unaenda mbinguni. Kweli. Kwangu mimi nikisikia nasikia kama mkuki unanichoma. Mungu nisaidie. Baya sana. Baya sana. Inanichoma kama Mungu sijafanya kazi ipasavyo. Kama kweli watu wangu, ndio washirika wangu hawaaminiki kuliko wale ambao hawamwamini Yesu. Siwezi kupumzika, siwezi kusikia vizuri. Binti yetu haamini kuliko yule. Ni aibu yetu sana. Ni aibu yetu sana. Aibu yetu sana. Aibu yetu sana. Mungu atuokoe na tusaidie. Kanisa, Mungu atuokoe na tusaidie. Nikasikia ushuhuda mwingine ulinichoma sana. Mchungaji wa Kipentekoste wa dini yetu, lakini wa Pentekoste, analeta na Amerika hela za kuchapisha matangazo, maana kutakuwa na mkutano wa Injili. Anaenda kwa Muislamu, ana print press, anachapisha. Akamwambia, sasa mheshimiwa bwana, naomba utanifanyia shilingi ngapi kila tangazo moja? Sema ni shilingi ngapi? Alisema hela kidogo. Akasema sasa bwana, ongeza kidogo. Sio tunaongezeka, utaigawia mimi na wewe utapata zile sehemu yako. Muislamu akamhubiri Mpentekoste huyu akamwambia, dini yangu inanifundisha nisile dhuluma. Hiyo ni habari njema kwa Upentekoste. Baya. Anahubiriwa na Muislamu. Sema dini yangu inazuia kufanya dhuluma. Siwezi. Siwezi. Halali ni halali. Siwezi nikashawishika nikaongeza bei ili hela zingine nikupatie wewe ukafu hala ambazo si halali. Jamani, kama kweli Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Mungu niokoe. Mungu niokoe. Mungu niokoe. Mungu Ngapi kama watu wetu wanaishi hivyo? Inaumiza sana, inaumiza sana. Tukipoa kiroho, unaanza maisha hayo, unaenda unadanganya, unapewa risiti ya kuongeza hela na hujanunua kwa bei hiyo, unaleta risiti za feki za uongo. Hatuwezi kuendelea maisha hayo, watu wa Mungu. Mungu aturudie tupate hofu ya Mungu, tuogope Mungu, tuseme, unaona huyu jamaa amehamia nchi, hana hakika kama hawa watu wanamwogopa Mungu. Maana yake kwa sababu hawamuogopi Mungu, kumuua na kuchukua mke wake si shida. Kwa hiyo ili ajisalimishe, ikibidi aseme uongo. Sikuwa najua katika nchi hii kuna watu wanamwogopa Mungu. Nilihisi kwa labda hapa Bwana, ukisema huyu mke wangu na mke wangu mrembo huyu, ndio maisha yako yatakuwa hatarini. Kwa hiyo ikabidi niseme hivyo, ingawa ni kweli si dada yangu kabisa, lakini tuna undugu fulani. Sikujua kuna hofu ya Mungu hapa. Tunapokosa hofu ya Mungu, hatuogopi kusema uongo, hatuogopi kudanganya, hatuogopi kudhulumu, hatuogopi kula rushwa, ingawa tunajiita tumeokoka. Hii ni dalili ya kwa hatuna afya, hatuna afya. Mungu tuokoe. Na hii ndugu zangu inafanyika kwa mafundi, wajenzi, mafundi cherehani, mafundi, yani huku unakuta kuna vidududududu vingi, waseremala. Hapana ndugu zangu, Mungu nasaidie ndugu zangu. Tukikosa ile hali ya kupoa kiroho, tunakosa hofu ya Mungu. Tuko tayari kusema uongo na kudanganya na kufanya kila aina ya ubaya. Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu hiyo, tukipoa kiroho tunaanza kufikia jambo la sita, ni hali ya kuchakaa kiroho, uchakavu wa kiroho. Uchakavu wa kiroho. Uchakavu unaujua ulivyo. Kichakaa kuwaka kwa shida ya kusukuma, vitu vimeharibika, vitu vimechoka. Na maisha ya kiroho ni vile vile. Mtu anachakaa kiroho, Hafurahi Mungu tena, hafurahi kuomba tena, anasikia kama maombi ni mzigo, anasikia kusoma Biblia ni mzigo. Hali amechakaa katika roho. Nyumba ikichakaa, nyufa nyingi sana. Mtu akichakaa roho, ndio unakuta anakaa na kinyongo cha miaka na miaka. Ana kinyongo na mke, ana kinyongo na mume wake, hawezi kusamehe, ameshikia jambo. Ni dalili ya kwamba mtu amepoa. Okay. Mungu natuokoe ili tuamke, tuamke. Kupoa kiroho ni hali ya kukauka. Ukame unashika maisha yetu. Hakuna chemchemi ndani ya mioyo yetu ya kumpenda Yesu. Kumpenda Yesu. Tunakuwa tumekauka kiroho. Ukame unashika maisha yetu, hakuna tena chemchemi za mito ya uzima ndani yetu. Hakuna bubujiko ndani yetu tena. Hata ukiimba mama kuna vyombo husikii ukame. Wakati mwingine hata uimbi yoyote, unaimba vitu vingine vya ajabu ajabu. Lakini kama una chemchemi ya kiroho unasikia hata tupambio au unataka kumwabudu Bwana, unasikia hiyo. Unasikia kuna chemchemi ndani yako, haukauki kiroho, kuna ubichi ndani yako. Jambo nane, Kipoa kiroho ni hali ya kupenda dunia na yote yaliyomo duniani. Yohana ya kwanza 2:15 mpaka 16 na Tito 2:11. Hali ya kuipenda dunia na mambo yaliyoko duniani, tamaa za dunia zinashika mioyo yetu. Yaani mtu anapenda dunia, penda na kupita kiasi, napenda ulimwengu na mambo yake. Na Biblia inatuambia katika mstari, tukianza kupenda dunia, kumpenda Mungu wako. Kumpenda Mungu kunanyonywa na hali ya kumpenda dunia. Mungu atusaidie ili tusipende dunia na mambo yake. Jambo la tisa, kupoa kiroho ni hali ya kuridhika. Unatosheka, husikii kiu tena, husikii njaa tena na Mungu, umetosheka. Mkutano kama huu umetangazwa, watu wa Buzuruga hapa barasani Jumapili hawaji, watakuja Jumapili wanasema, kwani kuna jambo gani jipya? Tumesikia tu kila wakati, ni yale yale tu. Anaridhika, amepoa kiroho. Mimi nasema wandugu, kama tunampenda Bwana, hata kama ni neno lile lile, mbona ukula ugali ule ule miaka 40? Leo umekula na kesho unakula na jioni hii mnakula tena. Mchana ulikula na jioni unakula na kesho tena wali mwingine ubwabwa. Useme ubwabwa huwa tuhitaji, tumeula sana. Hata lingekuwa ni neno lile lile, hilo ni neno la uzima kwa afya yako wewe. Amen. Amen. Kwa hiyo lazima unaona mtu akikauka, akipoa kiroho anaridhika. Anasema kwani kuna jambo gani jipya? Si tumesikia yale yale tu, hamna jambo jipya. Tukiwa na hali ya kuwa tuna moto ndani yetu, tutapoa. Tunapenda hata kama ni lile lile, ninakula tena nakula tena nakula tena, na kwa afya yangu na kwa usalama wangu. Mtu anaridhika, anasema tunayajua yote, tunayafahamu, kwani kuna jambo gani jipya? Hapana, tunahitaji tena tena Mungu atusaidie, hata kama tutasikia neno lile tulisikia jana na juzi, tuendelee tu kutamani kula na kula na kula na kula na kula. Amina. Jambo la 10 na la mwisho, hali ya kukoro ni hali ya moto kuzima, umezimika. Yesu anasema katika Injili ya Mathayo sura 24 mstari wa 12 ya kwamba nilikuja kuwasha moto duniani. Je, akirudi ataukuta moto? Kwa hiyo Mungu atusaidie ili ya kwamba moto unapowashwa usizimike katika madhabahu ya moyo wako, moto wa kupenda Yesu. Amen. Moto maombi, moto wa kupenda neno la Mungu, moto wa kumtumikia Bwana usizimike. Tuendelee na tuendelee na tuendelee na tuendelee. Tusikubali, usikubali uwache moto uzimike. Endelea kuamsha moto wa Bwana wake katika moyo wako. Ndio maana ni kilio cha moyo wangu, Mungu utujilie tena. Kiu ya moyo wangu, Mungu uje tena ututembelee.
Tuone moto wako Bwana, gusa maisha ya watu wetu tena, waamshe kukupenda wewe Bwana. Kama tulivyotoka Jumapili, tukizunguka Jumatano siku ya mafundisho, kuta watu wapo kanisani, maduka yamefungwa, wamekuja kwa ibada, wanampenda Mungu, wanapenda neno la Bwana, wanapenda kusikia neno la Mungu, wanapenda kuomba, wanampenda Bwana. Hii ni kiu ya wangu na hamu ya moyo wangu ya kwamba Mungu tujie. Bwana ulete moto, uwashe moto wako tena. Hii ni hamu yangu ya kuona, tuone uamsho, tuone mambo ya moto ukiwaka tena katika maisha yetu. Tunafunga shughuli zetu, tunakimbia kwenda kwa Mungu. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu, kama tunaanza kukimbia kwa Mungu, Mungu akiona ile hamu yetu na kiu yetu, nataka kusema hata biashara yako na hata kazi yako lazima Mungu ataibariki tu. Unajidanganya tu ya kwamba kumbe yani ninakosa, ninapoteza. Hupotezi, nataka kukwambia Mungu ndio mwenye pesa zote, ndio mwenye biashara zote. Biashara yako na hela isigeuke kuwa Mungu. Mungu abaki wa kwanza katika maisha yako. Tunamhitaji atujie tena, atuamshe, tumpende Mungu. Kwa kiasi gani unampenda Bwana? Nataka kusema tena, kipimo cha kama unampenda Bwana, unaweza kusimamisha hata biashara yako, unakuja kwa ibada. Imesemwa namna hii, kuna mkutano, unafunga saa 10, tuna mkutano kanisani. Mimi ninajua kwa mfano tulianza programu ya maombi ya siku 20, siku 40 kila mwaka. Wale wote wamekuwa waaminifu katika kufunga shughuli zao kwenda kwa maombi ya siku 40. Si umejionea baraka? Mambo yamekwenda sawa. Biashara Mungu amezibariki. Maisha yamebarikiwa. Mungu amejibu maombi yako. Mungu ameona shida zako wewe. Sasa kama tumeona hatupoteze, tupige hewa. Tunamwomba Mungu anayesikia, aliye asili ya mafanikio yetu yote. Atafanikisha. Nafasi ya kwanza vijana ndio na atakufanikisha katika ujana wako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza, uone kama atakuangusha. Mpe nafasi ya kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kama atakuaibisha, kama atakuangusha, ni mashaka yako tu. Ni mashaka yako tu. Ikifika siku fulani, simamisha au saa fulani kwa ajili ya Bwana. Uone kama Mungu majivu. Maana majivu yatasababisha moto uzime. Na kwa lugha nyingine, katika lugha ya kiroho, majivu yanaweza kuwa vitu vya hovyo hovyo vidogo vidogo vinavyopenyeza katika maisha yetu. Nia mbovu, tamaa fulani inaanza kunyemelea mawazo yako. Hiyo ni aina fulani ya mawazo inaanza kunyoa nguvu zako za kiroho. Lazima uzishughulikie hizo mapema.
Unaungama mbele ya Mungu, unatubu mbele ya Bwana, unamwambia nisamehe Bwana, nisamehe yasiyofaa, mawazo mabaya, nia mbaya. Nimesema nifundishe kila wakati, nikasema kuna usemi unasema huwezi kuzuia ndege kuruka ya kichwa chako, lakini unaweza kuzuia ndege wasiweke kiota. Ina maana gani? Mawazo mabaya yanakuja tu, ni kama ndege ameruka yako. Naona kwenye runinga mauchafu yale kuanzia asubuhi mpaka jioni, unafakari hayo, unarudia tena, unaangalia tena, unarudia tena, unaangalia hayo, yanaanza ku bali kanuni, ondoa maana yake Bwana unirehemu. Amin. Katika imeandikwa hata ningeliwaza vibaya tu, wewe huwezi kusikia. Wewe lazima tukubali kila wakati kanuni za kuendeleza watu, kuondoa majivu. Ni mara pili pale kanisa kuondoa kupanga kuni tena tena sasa. Na kwa njia hiyo moto hautazimika, lakini unaajivu tena moto unazimika. Lazima ili uendeleze moto wa maisha yako ni kila siku asubuhi kuondoa majivu, kila asubuhi kuondoa majivu, na kila asubuhi kupanga. Hiyo ni kwa ya kutunza madhabahu ya Bwana kila asubuhi. Na maana yake nyingine pia kwamba tunapoenda kupanga kuni tena, kuna maanisha tunaendeleza kuendeleza mahusiano yetu na Bwana. Maombi, ninapata nafasi ya kuabudu Bwana. Siendi katika maombi kwa sababu na shida, ni kwa sababu yeye ni baba yangu, nataka kuzungumza naye hata siku ya leo. Kwa wema wake na upendo wake kwa halafu nakuwa na muda wa kumwabudu. Unamwabudu yeye, sio kwa sababu na shida. Wewe umetengenezwa hivyo ili kutunza mahusiano yako na Bwana. Kwa hiyo ni muhimu watu wa Mungu, ili moto wake katika maisha yetu, upendo wetu kwa Yesu uenee. Ni vizuri sana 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 kubali kanuni za kutunza moto. Moto usipotunzwa utazima, utazima. Hasa sasa wiki hii tuko hapa, siku hizi ngapi Mungu atatunenea. Ukitoka pale unaachilia, hautatunza moto. Lazima ukubali kanuni, lazima uanze ili moto wa Mungu usizimike, ili shetani asipate nafasi ya kupandikiza mpaka kiota katika kichwa chako. Nimezungumza utazuia ndege washuke juu ya kichwa chako. Maana yake mawazo mabaya shetani anatupa kama mshale. Inaandikwa yeye anatupa mishale yenye moto, anatupa kwa. Sasa ukikubali hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni na kesho na kesho kutwa, shetani tayari ndege wameweka, wanaanza kutaka na mayai. Hatutashangaa tukikuta kesho yaanguka kwenye uasherati, maana haianzi moja. Shetani pandikiza katika, na anapoyaacha yaendelee kukaa hapo, yanaanza kukua na kukua na kukua. Kutunza moto, hakikisha kila wakati unaondoa majivu, toba, kujitakasa, kuungama. Ninafurahi sana Wakatoliki kila pili tena tunakuungamia Mungu Mwenyezi, si ndio wanasema hivyo? Mkatoliki alafu anasemaje? Inaisha tunakuungamia Mungu Mwenyezi, ni ndugu zangu.
Nimetenda dhambi, nimetenda kabisa, nimekosa, nimekosa mimi. Usifikiri bure, ni maisha ya kujitengeneza kila wakati. Mambo yasiyompendeza Bwana tunaungama. Amina. Hatuendi kwa padri. Kuna yale ambayo kweli inabidi uende kwa padri, unahitaji kwenda pia. Sasa kama mambo ya na haiishi, njoo kwa padri, tutakuombea. Ndio kazi yetu sisi mapadri, tutakuombea. Wewe fika tu useme kwa kweli kuna jambo limening'ang'ania. Nimeombea watu wengi sana, hata mapasta wangu. Mtu anakuja niambia, yani mawazo ya kutafuta wanawake yamenishika sana, natubu lakini imening'ang'ania. Mzee niombee. Nikaombea. Na baada ya siku ngapi ananiambia, maana shetani anaweza kupanda mambo mabaya ndani yako na kung'ang'ania. Yakikung'ang'ania na umeomba peke yako hayatoki. Nenda kwa padri. Padri huyu ameapishwa kutunza siri za moyo wako. Hatutatangaza jina lako, tutakuombea, tukuweke huru, uendelee na kuwa na moto wa Mungu katika maisha yako. Nikifundisha juu ya kutunzana kanisani, nimefundisha haya. Mwenyekiti wa wanawake, mama fulani anakuja kwako kuungamia, wewe anakufanya kuwa padri wake, anataka kufungua moyo wake. Uwe kaburi, omba naye, yaishie hapo. Usipate gazeti la kuandika mtaani. Unatukosea, unamkosea Mungu na unaoka kuaminika. Hata mhubiri ni yale yale. Lakini kujitakasa ni muhimu sana ili kutunza moto wetu. Watu wa Nyakato na watu wa Mungu. Mungu na tusaidie. Hivi ni kweli, nasema kweli, ikiwa parapanda inalia saa hii, Mungu na tuokoe. Tuna watu watabaki hapa kama yule mchungaji. Amka, chochea moto, ndoo majivu, panga kuni kila siku, moto wake katika moyo wako. Na moto ukiwaka, nimesema manyoka wanaingia wapi? Wanatoka wenyewe tu. Panya wanaona anakimbia, viroboto, yale mamende makubwa makubwa, nge kwenye moto akata nge kweli. Ukikuta kuna nge pale ameketi, limekuwa pala nge na nyoka na panya na takataka zote, maana yake ni baridi, imekuwa makao ya kustarehe, takataka hizo madudu madudu. Weka moto, utaona sasa kila aina ya takataka wanatoka mashariki, wanatoka magharibi, wanakimbia. Mungu na tusaidie, tuwashe moto na tutunze moto wa Bwana katika maisha yetu. Mungu atubariki kwa maneno haya. Amina. Tukimpenda Mungu na kushika neno, tutapata moyoni, tukimpendeza kwa matendo yetu, yeye yupo nasi. Amini, amini tu, umtii Mungu utapata furaha na raha moyoni. Hebu tuinue mikono yetu kwa Bwana. Kila mmoja anaweza kuwa na kitu cha kumwambia Yesu, nisaidie, ili ya kwamba moto wako Bwana usizimike. Washa moto wako. Na Moto utawashwa kwa sababu wewe unaungama, unatengeneza mbele ya Bwana. Punguzeni vyombo kidogo vijana, mweke chini sana, maana zikizidi sisi hatusikilizani. Weka tu vyombo chini, tunakubali muziki lakini uwe chini ili sisi tusikike tunapoenda mbele ya Bwana. Nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Alafu tutamwambia Mungu, tutamwambia Mungu ndiye moyo wa kupenda wewe, kupenda ibada, kupenda maombi, kupenda neno lako. Uwashe moto katika maisha yangu wa kukupenda wewe Bwana, uwe wa kwanza katika maisha yangu kuliko kitu chochote katika maisha yangu. Hebu tuende mbele ya Bwana, kila mmoja waimbaji mbele ya Bwana, vijana mnaongoza kuimba, mpende Bwana kuliko hata kuimba, pende Mungu zaidi na utumie hamu ya kiu ya moyo wako. Bwana mbele yako Bwana, tusaidie, Yesu, tunakubali Bwana utakase mioyo yetu, tusaidie Bwana wa Mungu, tusaidie mchungaji mwema, tusaidie Bwana wa uzima, tusaidie mwamba wa wokovu wetu, tusaidie mwamba wa wokovu wetu, washa moto ndani yetu, moto wa kukupenda wewe Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Saidie Yesu, tusaidie, tusaidie kukupenda Bwana. Saidia watu wako Bwana, amsha tena moto wako katika maisha yetu, kuwa na ibada na wewe, kupenda ibada, kupenda neno lako, kupenda kuomba, kupenda utakatifu Bwana. Tusaidie Bwana wa Mungu, turehemu, tuhurumie, tusamehe madhaifu yetu, tusamehe uvivu wetu Bwana. Tunaungama, tunakiri, tunatubu mbele yako Bwana, turehemu Bwana, ana wema zako na fadhili zako Bwana. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana wa Mungu, nakuhitaji mchungaji mwema wangu, uliye tegemeo langu Bwana, nisaidie kukupenda wewe Bwana, nisaidie kukupenda wewe Yesu, kupenda wewe Yesu kuliko chochote katika Mchungaji mwema, wewe kiongozi mkuu, wewe ni Bwana unayetuwazia mema, neno Mfalme na Bwana Yes Lord, haleluya. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu na nguvu zako za pekee Bwana zilizoweza kufanya upya maisha yetu. Baba, pokea sifa na utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory to Lord. Asante Yesu kwa neema yako. Glory to our Redeemer. Pokea sifa, sifa. Oh, jina lako litukuzwe, Bwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Haleluya, Bwana, pokea sifa. Jina lako Yahweh, jina lako litukuzwe. Mbele zako tumekusanyika Bwana, Bwana, oh, basi leo kwa kutarajia wewe Bwana, pokea sifa. Haleluya, sifa. Jina lako Yahweh litukuzwe. Yesu, tunarudisha sifa, shukrani na utukufu wako kwa neno lako la uzima, kwa neno lako la neema ya kutuonya. Bwana unastahili, Bwana unastahili. Pokea sifa Bwana, hata jioni ya leo kwa ujumbe wa neno lako la uzima. Bwana, tusaidie kuendelea kukupenda wewe, kutembea katika maelekezo yako na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba na kushukuru. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya neno lake la uzima. Amen. Nikuombe uketi, kuombe ukae chini. Amen. Hallelujah. Amen. Watu wa Mungu, si tumebarikiwa sana. Amen. Mungu anayetupenda na kutuwazia mema daima, siku neno la kuponya mioyo yetu, kutufanya upya ili tusonge mbele. Mwandishi wa Ibrania anasema naye anamrudi Bwana ampendaye. Mungu wetu wakati mwingine anatoa maelekezo ya maonyo kutusaidia tukae kwenye njia sahihi na tutembee vizuri. Nimekuambia katika mkutano huu hautatoka kama ulivyokuja. Hebu zingatia kuwa msikivu na kupokea kile Bwana ameandaa kwa ajili yetu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa neno jioni ya leo. Basi bila kupoteza muda, nimlete katibu wetu kwa ajili ya tangazo na utaratibu uko mbele yetu. Karibu sana. Usikose kufika kesho
Mapema na kwa wakati. Bila shaka kwa sababu tunaongezeka, tunafanya kila inavyowezekana tufikishe watu, maana naona mnapakimbia kwa sababu ya jua kali. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba pamewekwa vizuri. Mungu akubariki sana. Mgeukie jirani yako mwambie hongera kwa kuanza vizuri.
Bwana asifiwe. Niwashukuru sana praise team kutoka Igoma. Niwashukuru wageni wetu kutoka Pasiansi kwa kutuhudumia, kwa kukubali mwaliko wetu. Nizishukuru kwaya zote kutoka Isela, Mwakalundi na kwingineko ambao mmetuhudumia leo. Kwa kila hali tumeanza vizuri, si ni kweli? Bwana asifiwe. Leo ni siku ya kwanza na imekuwa na vurugu nyingi, lakini hata hivyo Mungu ametuhudumia. Bwana asifiwe sana. Asubuhi kesho tunakuwa na semina kuanzia saa 3:30, na semina hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeipanga haina chai kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wote, viongozi wa kila idara, tumeandaa semina na haina tu chai, lakini chakula cha mchana kipo. Kwa hiyo niombe ujitahidi ufike kwa muda ule ule, lakini ukiwa umekunywa chai. Na kwa sababu ya vurugu tuliyoipata leo, ninapata mawazo kwamba tusibadilishe madhabahu. Mnaonaje? Madhabahu isihame. Madhabahu ibaki hivi hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuondoa usumbufu, wageuka kata kona na hivi, ili mambo yakae sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Wapigie simu wale waliobaki kule nyumbani. Mchungaji, hakikisha umeangalia wale watu wako kule, wamekuja wote. Kama hawajaja, watembelee watatu wanne wenye simu zako, wapigie, waambie mikutano imeanza. Tunatarajia kesho asubuhi, mchana kidogo, tutampokea askofu wetu mkuu wa kanisa la FPCT ambaye tunaendelea pamoja na yeye kwa mikutano kwa hapo kesho. Kwa hiyo tutakuwa na wageni, lakini pia niombe ujitahidi ufike. Zile kwaya zilizopangwa kuimba kesho, mjitahidi kufika kwa wakati. Wapongeze wale mliokuwa mmekuwa leo, mmefika kwa wakati na kwa kweli mmefanya vizuri. Mmeanza vizuri na mmeonekana kweli ninyi hatukukosea kuwapanga. Ninyi ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Praise team wamenibariki sana. Wameanza kwa wakati, wamefika kwa wakati, na tunaamini ya kwamba hata kesho wale waliopangwa kuimba kesho, najua wako hapa, mjitahidi. Lakini wale mlioimba leo, kesho tutataka kujua mpo. Wale mlioimba leo, maana najua nimeona kwaya ya mchungaji Bo, nimeona kwaya ya mchungaji Mahushi, nimeona kwaya ya mchungaji Ado Mahushi, nimeona kwaya ya nani, na kesho tunapitisha roko, wapo. Jamani, Bwana asifiwe. Ni vizuri tukifahamu ya kwamba ninyi waimbaji msipoimba, na ninyi pia ni washirika, tusikilize na sisi tuna nani. Kuna ndugu anataka kumwamini Yesu, anataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama ambavyo sisi Yesu ametuokoa. Tunafurahi kwamba kuna ndugu mwingine amesikia, anataka kumwamini Yesu, Yesu awe mwokozi wake. Aletwe hapa huyo mtu ama watu waliosikia maneno haya na wanataka kuungama, wampe Yesu maisha. Wafike hapa tafadhali, tumwamini Yesu. Hayo makofi yatamfanya afike kwa wakati. Endelea kupiga makofi. Ni heshima kubwa sana kumpata ndugu anakuja kwa Yesu. Tunaona kazi ya kuokoa bado inaendelea. Yesu bado anaokoa, na kwa sababu hiyo tunasikia vizuri. Mimi sijui wewe unachukizwa nini haupigi makofi? Yaani ninashindwa kuelewa kinachokuudhi wewe ni nini mpaka hautaki.
Toba.
Piga magoti hapo. Sema, Bwana Yesu, mbele zako mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote, uzifute leo kwa damu yako. Andike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Yesu, unisamehe na kuniokoa kwa jina lako. Amen. Bwana, tunakutukuza kwa ajili ya neema kuu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako dada yetu huyu ambaye amekuja mbele zako leo. Tunamkabidhi mikononi mwako Yesu. Imani uliyoianzisha uitimize Bwana. Yesu, umbika ndani yake kwa nguvu na kwa neema yako. Katika jina la Yesu tunamwombea na kumbariki. Tunaamini imekuwa hivyo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Tuna beji tutawapatia mashemasi, nafikiri wameshapewa. Mtavaa beji kwa ajili ya kutoa huduma. Tuna beji za kutosha bila kujali imeandikwa mtaa gani, lakini utaivaa hiyo beji kwa ajili ya ijulikane ni nani anaweza kuulizwa swali, kwa sababu tuko wengi hapa. Watu wote ni washirika, wengine ni wageni, wengine wamekuja kuokoka kama hivi. Wakikuona una beji wanajua wewe ni afisa kwenye mkutano. Kwa hiyo mhakikishe kesho mmezivaa hizo beji. Watu wa idara ya chakula, watu wa itifaki, watu wa mapokezi, vaeni hizo beji kwa ajili ya kuwahudumia watu na mazingira yakae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunafika mwisho. Mimi sina jambo lingine la ziada. Kesho saa 8 mchana washirika wote tuwe hapa.